Ili mambo mengine yaendelee. Nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu wa hali ya juu kuwaalika na kuwaita uwanjani siku ya tarehe 29. Tarehe 29 ni mechi ambayo inatuhusu sana sisi mashabiki wa Simba. Tumecheza mechi nyingi na tumecheza robo finali nyingi, lakini hii ndiyo robo finali bora, ndiyo robo finali yenye hadhi zaidi kuliko robo finali zote. Itakuwa ajabu ya Rahman, shabiki wa Simba, hasa wale wa Dar es Salaam, umeamua tu kutokwenda uwanjani. Yaani kama hauendi ama hauji kuiona mechi ya Simba na Al Ahly, robo finali ya kihistoria, jiulize wewe ni Simba wa aina gani na utaenda mechi gani kama hauendi kuangalia mechi hii.
We Simba naipenda unatongopea.
Ndio tunawahitaji zaidi mashabiki wa Simba kuliko nyakati nyingine yoyote ile, kwa sababu sisi tunaamini na huo ndio ukweli. Mara zote mbili ambazo tumemnyoa Al Ahly Benjamin Mkapa, tuliwanyoa kutokana na nguvu ya mashabiki wetu. Tulimjazia uwanja Al Ahly watu 60,000 Benjamin Mkapa, Al Ahly akapoteana mara mbili mfululizo. Hivyo jua silaha namba za Al Ahly. DJ atukulipe mic yako na katakata.
Najua kuna watu wana fitina. Hamtutishi, hamtubabaishi, si tunatoboa.
Kwa hiyo mechi kama hii ndio tunawahitaji zaidi wana Simba. Tunawahitaji sana wana Simba. Tunaamini sisi mkija kwa wingi Benjamin Mkapa, tukaujaza uwanja Benjamin Mkapa, Al Ahly anakufa vizuri tu, na hilo limeshathibitika. Tulifanya hivyo tukamfunga mara ya kwanza goli la Jose Luis Miquissone, tukafanya hivyo tukamfunga mara ya pili, tukafanya hivyo tukatoka naye sare ya bao 2-2. Kwa hiyo tukiujaza Benjamin Mkapa, Al Ahly hana pa kutokea. Kwa hiyo shabiki wa Simba, kaa ukitambua ya kwamba siri ya ushindi ya tarehe 29 ni wewe. Wewe kwa kuamua kwako kuja uwanjani siku hiyo, maana yake ni kwamba unakuja kuleta ushindi siku hiyo. Na tukumbuke ya kwamba hatuhitaji tu ushindi Benjamin Mkapa, tunahitaji ushindi mkubwa ili utupeleke nusu fainali. Kwenye robo fainali zetu nne ambazo tumecheza zote tulishinda Benjamin Mkapa. Tulimfunga hapa Kaizer, tulimfunga Orlando, tulimfunga Wydad, lakini haukuwa ushindi wa kutosha, ndio maana tukaondolewa kwenye hatua ya robo fainali. Safari hii tunataka kupata ushindi mkubwa, ushindi ambao utatuvusha kwenda hatua ya nusu fainali. Na tukimpelekea moto wa kutosha Al Ahly, tukamfunga nyingi za kutosha Benjamin Mkapa, tukienda kwao hata tucheze siku tatu, hana uwezo wa kupindua matokeo.